Tangu na tangu naishi hivi, wanachukia kuona naishi, kwa nini sifi? Wanashangaa nipo juu na hawakuwahi kunipa lift, sasa kwa nini wasipatwe na hiyo BP? Uhai ni mali na kila mtu ana haki, daktari anakufa, mlevi anabaki, usihamaki kijani kuhamia kaki. Wanachanganya sana kati ya siasa na harakati, mambo sasa mambo safi na kitambo nipo hapa na pambana na wanafiki, hayo majigambo kaka, kwamba wewe ni mtu safi, mtemi zaidi ya mirambo, kila mpango we mtu kati. Vipi ndugu zako hapo bize kama ndugu zangu, nachofurahi nipo hai na dili na fungu langu, kwa kuwa hatujaumbwa tuje kwanyenyekea, tusiposhobokewa naona tumewakosea. Hamuhitajiki tu wenye hela, ndio maana maskini tupo, na sisi ndo tutachimba kaburi cha kiburi na vituko. Hatukushtui ila unaweza ukafa kwa mshtuko. Hela ni zako, acha ziendelee kulinda mfuko. Wenye magari ya kifahari piteni kwenye rami, hizo chocho za mtaani zetu sisi wakina fulani. Nyie pishaneni mkipigiana honi, na sisi tunapishana na kupiana tano mikononi. Naomba nikukumbushe na hii moja kati ya kosa kubwa ni kuzani utakutana na watu sahihi. Unakutana na kina sisi na utaki kuturekebisha kwenye haya maisha, sio kila kitu kitakufurahisha. Tatizo ni tatizo dogo, ukishalijua linakuwa tatizo kubwa usipolitatua. Hawatupendi ila wawezi kutuua, na tulivyo na sifa sasa maskini afu tunaishikishua. Tunaamini binadamu tupo sawa, umepagawa hauwezi kutugawa. Pole sana, hatuwezi kuwa chawa. Asante Mungu umetupa vipawa, tunagaagaa kutwa, tunagaagaa na upwa, hatuli wali mkavu, mashavu yanafumuka. Haitoshi kusahau tulipotoka, tusaidie, ukituletea dharau tunaondoka. Sisi ni wanyonge tunaposaka tonge, ila sisi sio wanyonge unapotaka utunyonge. Tunaishi mara moja, tunapigania uhai, hatupo tayari tuumie ili wewe ufurahi.